Habari na karibu tena kwenye chaneli yangu. Leo naenda kupika pishi la mtama na nitatumia mtama mweupe, na mtama upo aina nyingi sana. Katika mtama unaweza kupika mapishi aina mbalimbali, mfano wali, ukatengeneza saladi, ukapika supu na kwa karibu kama wapo. Ila kwenye wali mtama unatakiwa uliotwangwa au kukobolewa ili utoe ile gamba la juu au pumba. Lakini pishi langu la leo nitaupika mtama mzima mzima au mtama ambao hujatwangwa ama kukobolewa. Nitauosha takribani mara 2 mpaka mara 3 ili kutoa vumbi na uchafu mwingine. Kwa hiyo mtama una mapishi mengi na pia una faida nyingi. Kwanza, mtama hauna mafuta mengi na una protini nyingi sana. Kwa wale ambao wanatamani kupunguza mwili, mtama ni moja ya nafaka nzuri. Nikishauosha nitauloweka na kuuacha kwa masaa 6 mpaka 8. Na hapa baada ya masaa 8 mtama wangu sasa upo tayari. Nitautoa kwenye maji, na maanisha yale maji niliyolowekea nitautoa wote kabisa. Vile vile mtama una vitamini B na fiber au zile nyuzi nyuzi ambazo binadamu anatakiwa ale. Hulinda mwili kwa maradhi ya kansa pamoja na kupunguza uzito. Nitaweka maji ya kutosha kwenye sufuria, maana mtama nilitumia kilo 1, na nitaacha yachemke. Na yakishachemka nitaweka mtama ambao niliokuwa nimeuloweka. Kwa hiyo chakula cha mtama ni kizuri sana na ina faida nyingi katika mwili. Ni vizuri kuwa unakitumia. Taweka hapa, niliweka na chumvi. Acha iive kwa dakika 45. Na baada ya maji kupungua kama hivyo, hapa nitapunguza moto, pia nitaweka mafuta. Haya mafuta husaidia mtama ukiiva usishikane. Kwa hiyo nitakoroga, na hapo natakiwa upunguze moto. Mara ya kwanza nilianza kupika na moto ambao wa katikati. Kwa hiyo hapa nitapunguza ili mtama uive vizuri na uwe laini. Na hapa sasa chakula changu cha mtama kipo tayari na kimeiva vizuri kama unavyokiona. Hapa unaweza ukaweka maharage ikawa kama makande, ukaweka mboga mboga, ukafanya kama saladi. Na hapa pia unaweza ukala kwa chochote unachotaka au ukaongezea kiungo kizuri chochote unachokitaka. Na hapa chakula chetu cha mtama mweupe kipo tayari. Usisahau kulike video hii. Ukilike video hii unaisababisha iangaliwe na watu wengi zaidi. Comment hapo chini kama unajua mapishi mengine ya mtama na mimi nipate kujua zaidi. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video zangu. Bye bye.